Ndugu zangu hawa wanazunguka, sio wanahoja, wanazunguka na vioja. Moja likishindikana wanakwenda lingine, likishindikana wanakwenda lingine, likishindikana wanakwenda lingine. Narudia tena, CCM na serikali yake na hata Rais Samia, hatukatai kukosolewa. Sisi sio malaika, tunakosea. Hatukatai kusahihishwa, lakini kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, kukejeli, kudharau, kubeza, hapana. Na mkiwasikiliza sana, hawasemi watafanya nini, wanasema kasoro zetu. Sasa tunakubali haya, hizi kasoro zetu, tuambieni ninyi sera mbadala ni nini? Hamna, hakuna sera mbadala. Sema maisha yamekuwa magumu sana, tuambieni basi ninyi mkichukua hii nchi, au ili muweze kuchukua hii nchi mwashawishi wa Tanzania, namna gani mtafanya ili maisha yawe mazuri zaidi? Hakuna. Unasimama kwenye jukwaa, maandamana kwa sababu maisha magumu sana. Baada ya kuandamana maisha yanakuwa rahisi. Hawasemi nini watafanya kuhusu afya, hawasemi kuhusu ajira, hawasemi kuhusu miundombinu, hawasemi kuhusu elimu, hawasemi kuhusu miundombinu, hawasemi kuhusu umoja wa kitaifa, hawazungumzi. Wanachozungumza nini? Wanachozungumza ni kwamba kuna matatizo. Na mimi nawauliza, matatizo yapo? Jibu ndio, matatizo yapo. Atakayesema matatizo hayapo hasemi ukweli. Lakini tunafanya kila mipango kushughulikia matatizo hayo. Hakuna nchi iliyomaliza matatizo. Nchi hii imekuwa na marais 6. Kila mmoja amekuja amefanya kipande chake, ametatua kesi chake, ameleta maendeleo kiasi chake. Baada ya hapo ameondoka, mwenzake aliyekuja naye anafanya. Na rais anajitahidi na anafanya kazi. Rais huyu wanayemsema Rais Samia, na mtakubaliana na mimi, ndiye aliyeleta uhuru ulioko sasa hivi hapa nchini. Kweli si kweli? Uhuru wa kusema, uhuru wa kushutumu, uhuru wa kuandamana, uhuru wa mikutano ya hadhara. Nina hakika watajibu, watasema lakini hii ipo kwenye katiba. Kwani huko nyuma waliponyimwa katiba haikuwepo? Haikuwepo katiba. Walikwenda barabarani. Katiba ilikuwepo, uhuru huo ulikuwepo, lakini ilipigwa marufuku na hawakwenda barabarani. Sasa amekuja kiongozi muungwana, amesema katiba inaruhusu na mimi naondoa kifungo kile ambacho mlikuwa mmefungwa, hamruhusiwi kutumia uhuru wenu. Alafu anasema hapana, unajua hii iko kwenye katiba, sio kwamba yeye ameturuhusu. Leo hii akisema kuanzia leo hakuna maandamano, itakuwa nini? Wanafanya maandamano, mkutano wa hadhara, wanamsema, wanamshutumu, wanamkejeli, wanamtuhumu. Kakaa kimya, sema uhuru wao, waamuzi wananchi.
Wana CCM, dawa yao kwenye sanduku la kura. Wenzetu wanatafuta mtaji wa 2025, wampunguzie nguvu rais, wamdhalilishe, wapunguze nguvu ya Chama cha Mapinduzi ili wao wapae. Watanzania hawapendi kejeli. Watanzania ni watu wastaarabu, na hakika uchaguzi huu wa mwaka huu na uchaguzi ujao, adhabu watakayopata watajutia. Rais ametoa uhuru wa habari, kila mtu anaandika leo, andika unachotaka. Kila mahali watu wanaandika, wanasema wanachotaka, kweli, uongo, sio kweli, watu wanaandika. Haki za raia sasa hivi zina nafasi kubwa kuliko wakati wowote, na kuna siku hapa karibuni nitakuja kuzungumza mimi kuhusu tume aliyounda rais inayoitwa Tume ya Haki Jinai. Bahati mbaya wengi wenu hamuijui vizuri. Rais ameunda tume inaitwa Tume ya Haki Jinai juu ya namna ya kuboresha haki za Watanzania, juu ya namna ya kuhakikisha kwamba haki za Watanzania wanatendewa haki ipasavyo. Tume hii imehoji watu 19,000 nchi nzima, imetoa taarifa kwa rais, imetoa mapendekezo. Baada ya kumaliza kazi yake, rais amewaita, amewaambia kazi hii ni nzuri, nendeni mkatekeleze mapendekezo mliyoyatoa. Na mimi siku moja nitatafuta mkutano kama huu nielezee kazi ya hiyo tume, mambo yaliyofanyika na hatua zilizochukuliwa. Haya yote ninayozungumza ya uhuru, ya haki, uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kufanya unachotaka, yanaitwa maendeleo ya watu. Kuna maendeleo ya watu na ya vitu. Maendeleo ya watu, jambo la msingi, uhuru. Uhuru mkubwa leo. Wanahabari watakwambia uhuru wao mkubwa sana kuliko kipindi cha nyuma.